Yo, beautiful people, ni aje kutokea kitaa chochote ambacho ulipo. Hope mwanangu upo fresh ile kinoma noma kutokea kitaa chochote ambacho ulipo. Massive shout out kwako ambao umetenga time na kusema ngoja kwanza nijiache right now kupitia YouTube channel ya KASACO Media. Oya, huko mjini kati, mjini Instagram menga kumechafuka ile kinoma noma. Oya, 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 oya. Ukisikia huu mwaka ni wa kufosi, mtu mzima Dayo alivyosema. Sasa kwa mtu mzima Juma Jux, huu ni mwaka wa kupatwa na mapenzi. Hujanikosea na hujanisikia vibaya kwenye ishu nzima ya kunisikia venye ambavyo nilivyozungumza. Hivyo bwana, ndivyo jinsi ambavyo tunavyoondoka kutokea mjini Instagram. Kuna huyu mwanadada ambaye kwa siku ya jana bwana, ndugu yangu ametokwa na bonge moja la povu kuhusiana na issue nzima ya uhusiano wa mtu mzima Juma Jux pamoja na Priscilla Ojo. As you know, sasa hivi wamebarikiwa kuweza kupata mtoto mmoja na wapo ndani ya ndoa. Sasa hapa mjini kati bwana, moja kati ya issue ambayo imeweza kutokea hapa ni kuhusiana na issue nzima ya huyu mfanyabiashara mkubwa ambaye anaitwa mwanadada Happy. Amekuja bwana, amesema bwana, Juma Jux, Juma Jux, Juma Jux, na kuita kwa mara ya tatu na kuita tena Juma Jux, tabia yako ya kuto kutoa ishu nzima ya tu matumizi kwa mtoto wetu, naomba serikali iweze ikaangalia kuhusiana na ishu nzima ya hii. Usishtuke mwanetu bwana, kuna mtoto unaambiwa huko wa kiume anaitwa Ahadi, kama jinsi ambavyo unamuona right now kwenye hii hapa video. Yeah man, huyu bwana kwa mujibu na inadaiwa na huyu bidada ambaye anaitwa Happy, mfanyabiashara mkubwa ile kinoma noma, kwamba huyu ni mtoto ambaye baba yake mzazi kabisa na DNA kabisa ni za mtu mzima Juma Jux. Yeah man, na ame simama kifua mbele udada na kusema kwamba oya, mimi sitaki masiara kabisa, hata mkitaka kuhusiana issue nzima ya DNA mimi nitahusika bwana, twendeni hapa mjini kati, na hata mkitaka kuhusiana issue nzima ya kushirikisha serikali mimi nipo hapa mbele, nitatoa ushirikiano. Sasa mimi nisiongee mpaka nikamara, sitaki kuweza kuzungumza sana, naomba uweze ukamcheki. Kuna huyu bwana mbea mwenzetu bwana, huyu bwana bidada bwana Mai Martha ameweza kupiga na story moja kwa moja, hebu tuungane naye.
Jamani, kuna gogoro zito linaloendelea kati ya kaka yetu Juma Jux na mfanyabiashara mrembo Happy. Inasemekana Happy analalama Jux hamtazami mtoto wao aitwaye Ahad. Happy, hebu tuambie, kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Ukweli si wanaofahamu wenyewe, kwani huyo kakao yeye hajui? Si anajua au anajizima data? Unajua muda mwingine tunakaa tunaheshimu kwa sababu mtu tayari ameshakuwa mume wa mtu, pia ni msanii, ana maisha yake ya baadaye, mimi mwenyewe nina maisha yangu ya baadaye, lakini pia mtoto ana future zake za baadaye. Huwezi tu ukamweka mtoto mitandaoni from nowhere kwa ajili eti kwa sababu eti baba amekataa kumhudumia. Mwanangu atakula ninachokula mimi, atasoma kama mimi nilivyosoma. Short and clear. Kama yeye hawezi kuhudumia, kama hawezi kutambua kama alishawahi kuwa na mtoto au kama ana mtoto, basi utakaa unabembeleza uonekane unatafuta kiki.
Happy, isije kuwa unataka kumchafua Jux. Na vipi kuhusiana na DNA, wewe upo tayari?
Mimi niko tayari kufanya DNA na hata Fatma nimwambia niko tayari kufanya DNA. Nikamwambia njoo umchukue mtoto. Sasa sio umchukue, nikamwambia njoo mumchukue mtoto. Muende naye popote, hospitali yoyote, mkafanye hiyo DNA. Na sasa hivi narudia tena, akitaka kuja kufanya DNA aje na waandishi wa habari kama Doto Magari alivyoenda kufanya nanilii vipimo vya HIV pamoja na waandishi wa habari, na yeye aje na waandishi wa habari tufanye DNA live, majibu yatoke kama sio damu yake.
Usiniambie ndo unajiamini hivyo Happy.
Aje tukafanya DNA na hakuna michezo. Mama Gwajima aisimamie DNA. Simple.
We ndo umeamua hivyo?
Maana inaonekana kama vile mtu analia shida. Mimi nalia shida gani? Wana kitu gani ambacho mimi kinanitisha ambacho walichonacho? Au wana maisha? Unajua kuna vitu vingine bana, usiongee kumkandamiza mtu kwa ajili unapata kitu fulani. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuharibu ndoa yako baby boy Juma Jux. Najua Damai hapo unaweza ukawa unanirekodi. Iposti tu. Sina muda wa kuharibu ndoa yake, sina muda wa kuharibu chochote kile, ila tu dharau sipendi. Ukiona mtu anaongea kitu, mtafute in private, zungumza naye. Alafu Fatuma alisemaga, mbona hajatufuata in private? Yeye mbona wenyewe mbona nilivyowafuata, nilivyo chat na wewe Fatuma, mbona alinijibu vibaya na akaenda akaongea shombo kwenye nanili. Watu wawe binadamu bana. Amka asubuhi, panda gari, kama hawezi kupanda gari, panda hiyo ndege, njoo.
Uje umchukue mtoto, fuata maelekezo ya familia yetu, mchukue mtoto nenda kafanye DNA.
Ah,
Yaani mimi niamke tu, yani kweli damaa, mimi niamke tu asubuhi nianze kusema kwamba nimezaa na fulani. Mimi ni chizi?
Kuna namna, kuna namna.
Au mimi nataka kitu gani kutoka kwao?
Lakini umemwona mtoto wake
Kama angekuwa nataka umaarufu singetafuta kwa Diamond huko. Kuna mtu superstar Tanzania na East Africa kama Diamond? Hemu waache bana. Waache mambo yao bana, mastar watakuwa wenyewe. Dama,
Be,
nimekuruhusu mposti mtoto.
asante. Pole sana Happy.
Kama sio damu yake amkatae online, aseme sio wangu.
Pole Happy.
Na sisi kama familia tutapokea. Diamond mbona ana watoto South Africa na Zari, ana mtoto hapo na Zuchu, ana mtoto na Tanasha. Mbona analea watoto wake vizuri? Unataka kuniambia Tanasha amheshimu Zuchu?
Anamheshimu.
Zari amheshimu Zuchu? Mbona wanamheshimu? Mbona analea vizuri? Mbona yeye sio baba bora? Mbona yeye au kwa sababu ya fame, labda kwa ajili ya fame ili apate fame kwamba ndo tayari hivyo nini? Mambo ya kishamba hayo, watu wanalea watoto wao.
Fatma anaonekana mstaarabu sana. Unasema ulivyomtafuta alikupa majibu kama vile anakutrash. Umemaanisha nini?
Sema tu ndo hivyo. Bana, Dama wewe achana nao bana hao. Achana nao. Maisha si ndo haya, siku si ndo hizi hizi, achana nao. Wenyewe wanaujua ukweli wao, wanaujua ukweli wao. Kwani unafikiri wajui wanachokifanya? Si wanaujua ukweli wao Damai? Wanaujua ukweli wao. Aje tukafanya DNA. Na hakuna michezo. Mama Gwajima aisimamie DNA.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.